Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye pekee ndiye anayestahiki kushukuriwa. Na pili, tuwashukuru waumini kwa jumla kwa namna wao wanavyohitajia ama wanavyohamasika na kuwa tayari katika kuendeleza mustakbal mzima wa dini yetu ya Uislamu. Na tukakusanyika katika vikao mbalimbali kuhakikisha tunapanga na tunaratibu mbinu mbalimbali zitakazotuwezesha kuusogeza Uislamu na maendeleo ya Waislamu mbele. Na katika kuzingatia hayo tukahakikisha tunapata maeneo ambayo yatakuwa ndiyo chachu ya muendelezo wa dini yetu, kwa sababu pasina kuwa na maeneo ama viwanja hatuwezi kujenga vituo, misikiti, hospitali pamoja na vitu vingine vya kimaendeleo katika maendeleo ya dini. Kwa kuzingatia hayo ndiyo tukaandaa vikao, tukapanga, tukakubaliana, tukatafuta, na kwa sasa tumeanza na eneo hili ambalo tuko nalo hapa tulipo, ambalo tayari tumekwishalipata kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha maendeleo ya kielimu, kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha maendeleo ya kielimu, kwa maana madrasa au Islamic school. Na kituo hicho ni kwa ajili ya uendelezaji wa vijana ambao wanasoma katika madrasa zetu za kawaida za chini na kuwasogeza katika level ile ya secondary. Makusudio ndiyo hayo. Na tulizingatia kwa nini tutafute maeneo kwa ajili ya kujenga kituo kwa ajili ya kusomesha vijana wetu. Ni kwa sababu katika jamii ya Kiislamu ama katika jamii kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, mmomonyoko ambao leo hii vijana wanaingia kufanya yale ambayo ni ya kumkasirisha Allah, na pia ni matendo ambayo ulimwengu kwa jumla hayafurahishi na wala hayaridhishi. Kwa hiyo namna gani unaweza kumtoa huko kijana kumuingiza katika njia nzuri, si vingine isipokuwa ni kwa kumpatia elimu. Sasa ndiyo makusudio makubwa ya kujenga hivi vituo, kuwaongoza vijana, kwa sababu kishampatia elimu atakuwa ana wigo wa namna ya kuendeleza maisha yake na kuendeleza maisha ya Uislamu kwa jumla. Kwa hali hiyo tukakusanyika watu wa maeneo haya ya kisiwa hichi cha Msanga Mkuu, tukapata eneo kwa ajili ya kuanzisha kituo cha ujenzi wa shule ya Kiislamu, shule ambayo itakuwa inatambulika kwa jina la Msanga Mkuu Islamic Foundation, kwa kifupi MSIFO. Kituo hichi kitakuwa kinahudumia maeneo haya na maeneo mengine jirani, kwa sababu katika madrasa zetu ambazo zipo katika ukanda huu, vijana wakishasoma wakafikia level ile ya kwenda katika masomo ya secondary ya Kiislamu, huwa wanatoka nje ya mkoa huu wa Mtwara, wanaelekea katika mikoa ya wenzetu huko. Kwa hiyo baada ya kuona chachu na changamoto zilizopo, kuna wengine hawana uwezo wa kusafiri kwenda huko, lakini vijana wapo, basi tukaona tufanye utaratibu wa kukusanyika na kuandaa programu hii kwa ajili ya uwekezaji wa kielimu. Lakini si elimu tu, Katika eneo hili tunataraji, na ndio maana tunatafuta ufadhili kwa sababu eneo bado lipo. Tunatafuta ufadhili tuweke kituo cha Uislamu, ikiwezekana tujenge zahanati ya Kiislamu na maendeleo mengine ambayo yanahitajika katika jamii. Tukisema hivyo, tunaomba ufadhili kwa sababu sisi tumeanzisha, tunaendelea kuomba, tumeanzisha utaratibu huu, lakini bado tunaomba kwa wale ambao wao wana uwezo zaidi kutusaidia kuongoza jambo hili ili maendeleo ya Waislamu kwa jumla yasonge mbele. Kwa jina naitwa Ahmad Saidi Darusi, ni katibu wa kamati ya uendelezaji wa ujenzi wa kituo hichi.
Waj'alna minal muslimin. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpelekea rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, sisi tumejumuika katika hili eneo kwa malengo ya kuiendeleza dini ya Kiislamu. Uislamu unataka maendeleo, na maendeleo ya dini ya Kiislamu yanaletwa na wenyewe Waislamu kwa nia zao, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo analeta tawfiki zake katika yale mambo ambayo Waislamu wanayapanga. Kwa hivyo katika mambo ambayo Waislamu wameyapanga kwa hii sehemu zetu za Msanga Mkuu ni ukosefu wa madrasa, au kama hili eneo ni la kwa ajili ya kujenga sekondari ya Kiislamu. Kwa hivyo ni katika vitu ambavyo vimekosa kuwepo katika hizi sehemu zetu. Kwa hivyo hii kamati ikaonelea kwanza itafute eneo ambalo litakuwa sehemu tulivu. Eneo liko sehemu tulivu kwa sababu hata ukiangalia kuanzia mita 2 mpaka hapo nakutana pwani. Kwa hivyo ni katika eneo tulivu ambalo hewa yake ni safi, halina matatizo. Kwa hivyo kamati kwanza ikapata hili eneo. Baada ya hapo tena kitu ambacho kinachoomba kamati ni kutaka wafadhili kwa ajili ya kusaidia ili liweze kusimama hili jengo na ili vijana wa Kiislamu wakimaliza katika madrasa za kawaida waweze kupata mahadi za Kiislamu ambazo itakuwa ni mwendelezo wa kupatikana watu ambao wataendeleza mbele dini ya Kiislamu. Kwa hivyo eneo limepatikana. Kitu kikubwa kinachotakikana na maombi yao ni wafadhili wajitokeze ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kupata uwezo wa kifedha, basi wajitokeze ili waweze kuisaidia hii kamati na kusaidia dini ya Kiislamu. Hiyo ndiyo al-i'tisamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake tukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala msifarikiane. Kwa hivyo kusaidia katika ile eneo ujenzi na vitu vingine ili mwanafunzi wa Kiislamu akaweza kuja kusoma, basi ni katika namna moja au nyingine inakuwa umeinua dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu lazima iendeshwe na Waislamu wenyewe. Kwa hivyo wafadhili ambao mtu yote ambaye anaguswa na haya maneno, anaguswa na hizi fikra ambazo zimeanzishwa na hawa jamaa zetu na ndugu zetu, basi aonge mkono tu kwa kusaidia hali na mali ili hichi kitu kiweze kupatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manufaa yake atakwenda kuyakuta kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina langu naitwa Abdalla Mfaume katika wanafunzi.
في الظلام